Haleluya, haleluya, haleluya. Ni furaha kubwa tena jioni ya leo kukusanyika katika madhabahu haya ya PFI ili kusemezana na kufundishana na kuelekezana tena. Nashukuru, nafurahia Bwana wetu Yesu Kristo kwa muda na wakati tena ambao amenipa ili nisemezane na mtu mmoja ama watu wawili kupitia kwa PFI TV pamoja na madhabahu ya Pentecostal of Faith International. Nikukaribishe katika ibada jioni hii ya leo. Nikwambie Mungu anakupenda, anakujali na anakuwazia mema. Jioni ya leo, kama ilivyo desturi na kawaida yangu, sipendi kupita dakika 10. Napenda kufundisha kwa muda mchache kuliko kueleza mambo mengi. Afadhali nieleze kwa muda mchache na Mungu atutende mema. Najulikana kama Papa Apostle Timothy Treasurer, na Mungu acha atubariki mchana au magharibi ya leo. Nataka tuongelelee kuhusu vita vya imani. Vita vya imani. Tuna vitu ndani ya maisha lazima upigane navyo. Tuna vitu ndani ya maisha lazima upigane navyo. Uwe umeokoka, umejenga imani, bado wewe ni mchanga, wewe ni mwanadamu ambaye unaishi. Tuna mambo katika maisha lazima utapigana nayo. Tuna vitu lazima uvifanye. Biblia imetupa hadithi fupi sana ya wana wa Israeli. Ni mrefu lakini nataka kuongelea katika ufupi. Biblia imeongelea katika ufupi sana story ya wana wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakaongozwa na wingu. Wingu ilikuwa inawatangulia, inawaonyesha hapa ni mahali pa kupumzikia, hapa ni mahali penye mtaendelea, hapa piteni hii njia. Wakawa wanafata wingu katika safari yao. Sasa nilipokuwa napitia mambo haya nikagundua tuna mambo ndani ya maisha yetu ni lazima tupigane nayo, lazima tu hii vita lazima tuifanye. Biblia inasema wakaenda wakafika katika mto Jordan ama bahari ya Jordan, mto Jordan. Wingu ndio inawaelekeza, inawaongoza, lakini inaenda inawafikisha katika mto Jordan, mahali penye hakuna njia. Je, ni kusema ya kwamba Mungu hakujua ya kwamba mbele yao tuna mto? Hakujua ya kwamba mahali penye wanaenda hakuna njia? Hapana. Ni kuonyesha ya kwamba tuna mambo unaweza pitia katika maisha yako, hiyo hadi lazima upitie tu ndani ili utukufu wa Mungu ukaje ukaonekana. Hayo mambo ni lazima tu upite ndani ili utukufu wa Mungu ukuje uonekane kwa watu. Sisi we are a living testimony. Sisi ni ushuhuda unaoishi. Wakati watu wanaona Apostle Timothy akifundisha vile anafundisha hivi, ni ushuhuda unaoishi. Wakikubaliana nami au wasikubaliane nami, ni ushuhuda ambayo unaishi. Ya kwamba huyu bwana amebadilika, siku hizi ni mtumishi. Kukuwa na imani au kukuwa Mkristo au kumpokea Kristo au kuokoka sio kusema mambo yote yatakuwa tu sawa. Ati mambo yatakuwa tu yanaenda vile wewe, ama yatakuwa tu mepesi, ati mambo yatakuwa tu mepesi kwa sababu wewe. Tuna vita katika imani ambavyo vinahitaji ukapigane. Lazima tuna mambo katika maisha yako lazima upishane nayo. Lazima yatokee upite ndani. Ndio mara mingi mimi huwa nasema hivi, kukuwa na Mungu haizuii kupitia katika mateso. Mtu kukuwa na Mungu, kukuwa wewe ni bishop, wewe ni mtu mwenye unanena katika ndimi, wewe ni mtu unasaidia watu wengine, haimaanishi ati wewe hautapitia katika mambo fulani. Tuna mambo lazima tupitie ndani ili vita vya imani uweze kushinda, ili uonekane unaingia katika kiwango fulani. Nasema nini? Nasema hivi, ukikataa mateso wewe unakataa baraka. Ukikataa mateso wewe unakataa baraka. Ukikataa dharau ni kama wewe unakataa kuinuliwa, unakataa heshima.
Ukikataa dharau unakataa heshima. Lazima watu wakudharau, wakudunishe. Ndio unapopigana vita ukishinda, kesho unaonekana na heshima. Watu wanaanza kusema na huyu Mungu ndio Mungu mwenye tunahitaji. Kwa ufupi niseme namna gani? Kwa sababu naona dakika 5 ndio hizi ziko chini. Niseme hivi, Mungu hatakupa kwa sababu wewe umeokoka, atakupa ati chenye wewe unahitaji. Hapana. Naongelea vita vya imani. Mungu hatakupa tu kitu kwa sababu wewe unahitaji ati umeokoka. Mungu anakupa kitu ambacho kinakufaa. Mungu anatupa vitu ambavyo vinatufaa. Hakupi kitu. Ndio sababu katika Yakobo anasema namna gani? Ya kwamba mnaomba lakini hampokei kwa sababu mnaomba vibaya. Hatupewi vitu kwa sababu ati tumeomba, tumelia, hapana. Tunapewa vitu kwa sababu tunafaa. Ndio tunaenda kwake tunamuuliza, dadi, hii kitu fulani ni mgonjwa, haya magonjwa yamezidi, hii shida zimezidi, hali hii napitia ndani itakuwaje? Namuomba, alafu akiona kama inafaa kwangu ananitendea. Hebu nikupe maandiko mafupi katika vita vya imani. Zaburi 34 mstari wa 19. Biblia inasema hivi: mateso ya mwenye haki ni mengi.
Amen.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya nayo yote.
Amen.
Sisi hata kama tutapigwa vita kiwango gani, hata kama tunapigana na majitu kiwango gani, hatutishiki kwa sababu tunajua watainuka, watainuka mataifa. Yeremia 1 mstari wa 18 19 anasema watakuja mataifa yenye nguvu kushinda.
Oh, yes.
Lakini usitishike kwa sababu Bwana ako kupigana, kupigania wewe. Hajasema ati hawatakuja, anasema watakuja.
Oh, yes.
Mataifa yatainuka, watu wenye nguvu, falme, makuhani, nini na nini. So katika imani yangu ya Ukristo nina furaha kwa ajili ya kitu kimoja tu, ya kwamba nimempokea Kristo, vita niko ndani na nitapigana vita mpaka nishinde.
Amen.
Sasa wewe mwenye umekuwa kidogo labda kwa hali moja ama nyingine umeshusha roho, umedharauliwa, unateseka nini na nini. Nataka kuambia mchana huu wa leo, magharibi hii ya leo, tunaye Mungu ambaye atakuponya nayo yote.
Amen.
Tuna huyu Mungu.
Amen.
Tuna Mungu ambaye atakuponya na haya yote. Nimalizie hapa kwa kukukaribisha katika ibada zetu siku ya Jumapili.
Amen.
Nikukaribishe, njoo tusemezane, njoo tufanye ibada, naye Mungu wa amani akutende mema. Kwa maelezo, ushauri, maombi, ama una jambo unalihitaji, piga hii namba ambayo iko katika skrini yako na Mungu akutende mema. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, nasema ni asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki na hii runinga ya PFI TV. Baba, namkabidhi mikononi mwako Jehova Jireh, hali yote ambaye amekuwa akipitia mateso nini na nini, nataka akaelewe tu ya kwamba hiyo ni sehemu ya ukuaji wake wa kiroho. Pokea sifa na utukufu kwa Yesu Kristo, naomba nikiamini, amen. Shalom. Mungu awatende mema, mbarikiwe sana. Nawapenda na upendo wa Yesu. Tutembelee tukafanye ibada. Amen. Mungu awabariki.